Mwagiza afande RPC kuhakikisha maafisa wetu wa upelelezi wanalisimamia hili ipasavyo, kuona kwamba nani ambaye anahusika na suala hili, anakuwa yeye peke yake au anakuwa anashirikiana na watu wengine, ili sheria ziweze kuchukua mkondo wake. Na niwahakikishie wananchi kwamba huyu sisi hatutomwachia, kuona kwamba hili ni tukio la pili ambalo tumeweza kujiridhisha, na tutahakikisha kwamba afande RPC umechukua hatua za kisheria ili kuona kwamba huyu anapelekwa mahakamani na hatua za kisheria zinachukuliwa dhidi yake.
Lakini karibuni kuna tukio la mauaji limetokea, hasa kutokana na ile mazingira ambayo yalionyesha ile maiti wa mwanzo. Kwa hivyo baada kwamba huyu mtuhumiwa kama alimpa, yani marehemu alimpa simu. Sasa inawezekana kama kutokana na transaction hizo, inawezekana kama huyu alihusika katika hilo. Lakini swali la kuhusika, sisi wapelelezi tunaendelea, kwa sababu ni mambo aliyofanya ni mabaya sana, kwa sababu amemfunga kamba akamchinja, baadaye akamzika hapo. Sasa ni jambo ambalo ni la kushtua, la kusikitisha sana. Kwa sisi tutapambana na haya hatimaye mpaka tujue kama yeye amehusika, basi hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yake.
Aliyofanya pia yametusikitisha kutokana na hali iliyotokea pia, na kama familia wameumia sana, na pia tunazidi kuumia. Pia alikuwa akielezea kwamba kasafiri au kafanya matokeo ya mbali, kumbe ndo kamsafirisha yeye katika kumuua.